Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Viongozi wakubaliana kushirikiana katika uwekezaji na maendeleo ya uchumi, kutenganisha siasa na maendeleo katika kongamano la Kigali, Rwanda. Kenya yapanga kufunga kambi kubwa zaidi duniani ya wakimbizi ya Dadaab ifikapo Agosti mwaka huu. Naam, ni matumaini yangu kwamba umekuwa na Jumatano tulivu. Kutoka Washington DC, Marekani, haya ni matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Karibu, mimi ni Kenneth Bwire. Viongozi na wadau wa biashara wamejadili jinsi ya kuondoa vizingiti vya kibiashara na kuhakikisha kasi ya maendeleo ya kiuchumi katika nchi za Afrika katika mkutano wa siku mbili jijini Kigali, Rwanda. Mkutano huo uliohudhuriwa na viongozi kutoka Togo, Ethiopia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umeangazia jinsi ya kuanzisha soko la pamoja la kikanda kwa lengo la kuimarisha uwekezaji wa kibinafsi na katika kanda nzima ya nchi wanachama. Rais Paul Kagame anataka viongozi kutenganisha siasa na maendeleo.
If we can't work together as brothers, sisters, as
Kama hatuwezi kutembea pamoja kama ndugu au marafiki, tunaweza kuamua kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu ana amani na tuangalie kile tunachoweza kufanya kwa ushirikiano. La muhimu, tujiepushe na ugomvi unaoweza kuharibu mipango na maendeleo.
Wakati huo huo, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ameahidi kuboresha uhusiano kati ya Rwanda na DRC.
Mais que nous n'irons pas jusqu'à l'escalade.
Hatutaendelea kuchochea vurugu na machafuko kati ya nchi zetu mbili. Kwa hali yoyote ile, DRC ipo na ipo tayari kutoa msaada wowote unaohitajika kutatua matatizo yanayoweza kujitokeza ili tuweze kuyashinda, kwa sababu lengo ni kujenga daraja la ushirikiano kati yetu na wala sio ukuta.
Mkutano huo wa kila mwaka ni mmoja wa mikutano mikubwa unaohudhuriwa na viongozi wa ngazi ya juu na wawekezaji katika bara la Afrika. Hutoa fursa ya kipekee kwa serikali na sekta binafsi kujadiliana na wataalam wa muda mrefu na wenye uzoefu mkubwa wa kibiashara kwa lengo la kuimarisha uwekezaji kutoka nje ya Afrika. Kutoka Rwanda tuingie Nairobi. Serikali ya Kenya ina mpango wa kufunga kambi kubwa ya wakimbizi Afrika Mashariki ya Dadaab inayowapa makazi ya muda zaidi ya wakimbizi 230,000. Anavyoripoti mwenzangu BMJ Muriithi, serikali ya Kenya ina mpango wa kufunga kambi hiyo mwezi wa 8 mwaka huu.
Dadaab ni moja ya kambi kubwa zaidi za wakimbizi duniani ikiwa imedumu kwa miaka zaidi ya 30. Mpango wa Kenya ni kufunga kambi hiyo ifikapo mwezi wa 8 mwaka huu. Nyaraka za Umoja wa Mataifa ambazo shirika la AFP limeziona zinasema kwamba serikali ya Kenya imejulisha umoja huo kuhusu mpango wa kuifunga kambi hiyo ndani ya miezi 6. Katika waraka huo wa mwezi Februari mwaka huu, Kenya imeitaka UNHCR kuharakisha kuhamisha wakimbizi na watu wasio na hifadhi walio katika kambi hiyo ya Dadaab. UNHCR wanasema kwamba wako tayari kufanya kazi na serikali ya Kenya kurudisha wakimbizi kwa hiari kwenda nchi walizotoka na pia kuwahamisha wakimbizi kwenda sehemu nyingine za Kenya na nchi nyingine. Wengi wa wakimbizi wa Dadaab ni raia wa asili ya Somalia waliokimbia baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe kuanza mwaka wa 1991. Baadhi ya wakimbizi wameishi hapo toka wakati huo na kufikia katikati ya mwaka 2016 kulikuwa na wakazi 320,000. Mwezi Mei mwaka 2016, serikali ya Kenya iliamua kufunga kambi hiyo ikisema kwamba inatumika kama sehemu ya mafunzo ya kundi la kigaidi la Al-Shabaab lililo na makao yake nchini Somalia. Maelfu ya wakimbizi tayari wamerudi Somalia kutokana na kurudishwa. Hata hivyo, wengi walikutana na njaa na ukame katika nchi ambayo watu milioni 5 hawana chakula, huku vita kati ya majeshi ya Afrika na Al-Shabaab ikiendelea. Shirika la Amnesty International linasema lina nyaraka kuhusu maafisa wa serikali ya Kenya wakiwatishia wakimbizi na kuwaambia waondoke, hali inayozua maswali mengi kama ikiwa kweli kurudi makwao ni jambo la hiari. Februari mwaka 2017, Mahakama Kuu ya Kenya iliamuru kwamba kufunga kambi ya Dadaab ni kinyume na katiba Na iendani na makubaliano ya Kenya na jumuiya za kimataifa kuhusu wakimbizi. Kutoka mwaka 2011 ambapo Kenya ilituma wanajeshi wake nchini Somalia, nchi hiyo imekuwa ikikumbwa na mashambulizi ya mara kwa mara ya kigaidi kutoka kwa kundi la Al-Shabaab. Serikali inaamini kwamba kambi ya Dadaab ni hatari kwa usalama, ikisema kwamba magaidi wa Kisomalia walio kwenye kambi hiyo walipanga shambulio la Westgate la mwaka 2013 na shambulizi lililolenga chuo kikuu cha Garissa, ingawa hawajatoa vithibitisho. Juhudi za hivi sasa za kufunga kambi hiyo zinakuja baada ya shambulio la karibuni la Februari 15 katika hoteli ya Dusit mjini Nairobi ambapo watu 21 waliuawa. Mamlaka zinaeleza kwamba watu wapatao 12 walikamatwa katika kambi ya Dadaab wakihusishwa na shambulizi hilo. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukrani Muridhi. Tuelekee visiwani ambapo Rais wa Comoros Azali Assoumani amechaguliwa tena kwa idadi kubwa ya kura kulingana na matokeo yaliyochapishwa na tume ya uchaguzi katika uchaguzi uliokumbwa na utata na kusababisha hali ya wasiwasi, wanasiasa wa upinzani wakidai kuwepo udanganyifu katika hesabu ya kura. Azali anaingia madarakani kwa mara ya kwanza aliyeingia madarakani kwa mara ya kwanza mwaka 2016 amepata asilimia 60.77 ya kura zilizopigwa katika uchaguzi wa Jumapili, akifuatiwa na Mahamudu Ahamada, mshindani wake wa karibu, aliyepata asilimia 14.62. Azali mwenye umri wa miaka 66 aliweza kuingia madarakani kwenye visiwa vya Comoros vyenye takriban watu 800,000, mojawapo ya nchi maskini sana duniani na yenye misukosuko ya kisiasa. Hesabu ya kura ilikumbwa na vurugu, maafisa wa usalama wakivunja maandamano ya upinzani kwa nguvu zote. Japo Rais Azali anakiri kuwepo dosari, anataka rais wa Komoro ama raia wa Komoro kuzingatia umoja na ujenzi wa nchi.
C'est vrai, il y a eu des couacs, mais
Ni kweli kwamba kulikuwepo makosa, lakini tuna furaha kwamba mambo hayakuwa mabaya sana. Tunajipongeza wenyewe, tunamshukuru Mungu na watu wa Komoro. Lakini kama nilivyosema, yale tuliyoyafanya ndiyo rahisi. Wakati mgumu sasa ni kujenga nchi na nahitaji mchango wa kila mtu.
Wanasiasa wa upinzani kama vile Mouigni Baraka anayemaliza katika nafasi ya tatu wanadai kwamba dosari katika hesabu ya kura zilizoripotiwa na tume ya uchaguzi katika vituo kadhaa siku ya Jumapili ni sawa na mapinduzi ya serikali na kutaka raia kukataa matokeo.
Pour nous, il n'y a pas eu d'élection.
Tunachukulia kwamba hakuna uchaguzi ulifanyika siku ya Jumapili. Kilichofanyika kilikuwa mapinduzi ya kijeshi yaliyopangwa na Azali Assoumani na kundi lake. Jeshi lilishiriki katika mapinduzi hayo kwa sababu tuliona wanajeshi wakibeba sanduku za kupigia kura katika vituo vingi kama Anjouan na Moheli.
Watu 12 wamejeruhiwa polisi walipotumia gesi ya kutoa machozi na risasi za mpira kuwatawanya wanasiasa na wafuasi wa upinzani waliokuwa wakiandamana katika mji wa Moroni wakipinga matokeo ya kura.
Mji wa Beira nchini Mozambiki umeanza kuona mafanikio katika kurejesha maisha ya kawaida baada ya kimbunga kilichosababisha hasara kubwa mjini humo Machi 14. Karibu asilimia 90 ya eneo la mjini kati liliharibiwa. Wafanyakazi wanafanyia majengo ukarabati na kuondoa miti na takataka zilizoziba barabara. Huduma za umeme katika hospitali na majengo mengine ya umma zimerudi katika eneo hilo la mji. Hata hivyo, bado kuna wasiwasi wa mlipuko wa ugonjwa wa kolera na malaria baada ya kimbunga hicho. Baraza la Wawakilishi katika bunge la Marekani Jumanne lilishindwa kuzuia hatua ya Rais Donald Trump kutangaza hali ya dharura katika mpaka wa kusini mwa nchi, hatua inayofungua njia kwa Rais Trump kuchukua pesa kutoka maeneo mengine ya serikali kujenga ukuta baina ya Marekani na Mexico. Kura katika baraza hilo linalodhibitiwa na Wademokrat ilipungukiwa kura 38 kupata theluthi tatu inayotakiwa kuzuia kura ya veto ya rais. Kombora moja limepiga nje kidogo ya hospitali moja kaskazini magharibi mwa Yemen Jumanne na kuua watu 7 ikiwa ni pamoja na watoto 4. Shirika la Save the Children limesema shambulizi hilo katika kituo cha mafuta nje ya lango la hospitali ya Kataf Kiasi cha kilomita 100 kutoka mji wa Saada liliua mfanyakazi wa afya na watoto wake wawili. Watoto wengine wawili na mlinzi mmoja walikuwa miongoni mwa watu wengine waliokufa, huku watu wanane wakijeruhiwa. Jumuiya ya kimataifa imelaani hatua ya serikali ya Marekani kuitambua Israel kama mmiliki halali wa eneo la Golan Heights. Rais wa Marekani Donald Trump Jumatatu alitia saini azimio linalotambua rasmi utawala wa Israel katika Golan Heights, eneo ambalo lilitekwa na Israel kutoka Syria mwaka 1967 na kufanywa sehemu ya Israel mwaka 1981. Washirika wa Marekani katika Ghuba, Saudi Arabia, Bahrain, Qatar na Kuwait walitoa taarifa Jumanne ikipinga hatua ya Marekani na kusema kwamba inahatarisha maendeleo ya amani na uthabiti katika eneo hilo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito wa utulivu katika ukanda wa Gaza baada ya siku kadhaa za mashambulizi ya anga ya Israel ambayo inasema inajibu mashambulizi ya mizinga kutoka maeneo ya Palestina. Guterres ametaka pande zote katika mgogoro huo kujizuia na kuepusha hasara zaidi kwa watu wa maeneo hayo. Kundi la Hamas lilidaiwa kufanya shambulizi katika ukanda wa Gaza ambako lina udhibiti Jumatatu. Watu 7 walijeruhiwa katika nyumba moja kaskazini mwa Tel Aviv na Israel ikaanza kujibu kwa mfululizo wa mashambulizi ya anga.
Mkusanyiko wa habari za dunia ukisomewa na Mwamoyo Hamza. Unatazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Naendelea kukupasha zaidi. Viongozi wa Ulaya na China wamesisitiza juu ya haja ya kutatua tofauti kati yao na kuahidi kufanya kazi katika masuala mbalimbali walipokutana mjini Paris jana na lengo la kuimarisha ushirikiano kati yao. Rais Xi Jinping akimaliza ziara ya siku tatu Ufaransa amesisitiza juu ya haja ya kupunguza mvutano kati ya nchi yake na Umoja wa Ulaya katika masuala kama vile mabadiliko ya hali ya hewa, biashara na kutoaminiana. Akiwa katika ziara hiyo ya siku tano pamoja na Italy, Rais Xi alisaini mikataba mikubwa ya biashara na nchi hizo mbili kama anavyoeleza Abdu Shakur Abud.
Rais wa Uchina Xi Jinping alitembelea Ufaransa na Italy kwa lengo la kuzitaka mataifa ya Ulaya kujiunga na mradi wake mkubwa wa miundombinu unaohusisha mataifa 71 hivi sasa unaofahamika kama One Belt One Road, na kutayarisha mkutano wa viongozi kati ya China na Umoja wa Ulaya mjini Brussels hapo Aprili 9. Mwenyeji wake Rais Emmanuel Macron aliwaalika kansela wa Ujerumani Angela Merkel na mkuu wa kamisheni ya Umoja wa Ulaya Jean-Claude Juncker siku ya mwisho ya ziara yake ili kusisitiza nia yake ya kuona nchi za Ulaya zinachukua msimamo wa pamoja katika kushirikiana na China na kushindana na taifa hilo kuu la pili kiuchumi duniani, pamoja na kutaka kuimarisha ushirikiano kati ya mataifa mbalimbali, hasa baada ya Rais Donald Trump kuiondosha Marekani kutoka mikataba kadhaa ya kimataifa.
Alors nous avons des divergences. Évidemment, l'exercice de la puissance dans l'histoire de l'humanité ne va pas sans rivalité.
Sote tuna mambo tunayotofautiana, hiyo ikiwa ni jambo la kawaida katika ubinadamu, lakini sisi tunaiheshimu Uchina na tuna dhamira ya kuwa na majadiliano na ushirikiano, na bila shaka tunataraji mshirika wetu mkuu ataheshimu umoja uliopo ndani ya Umoja wa Ulaya.
Nul d'entre nous n'est naïf, mais nous respectons la Chine et nous sommes déterminés au dialogue et à la coopération. Et nous entendons naturellement de nos grands partenaires qu'ils respectent aussi l'unité de l'Union européenne, comme les valeurs qu'elle porte pour elle-même dans le monde.
Kiongozi wa Uchina alikiri pia kuwepo kwa tofauti hizo na mashindano, lakini kusema kuna haja ya kuimarisha ushindani mzuri na ushirikiano wenye manufaa kwa pande zote.
可能也是一些良性竞争，合作大于竞争。
Tunasonga mbele bega kwa bega, tunashirikiana kwa wema na mabaya.
我们应该增加正能量。
Hatuwezi kuruhusu dhana kati yetu kuharibu wema wetu.
我们是 在并肩的前行，同舟 共济。
Kiongozi wa Ujerumani alieleza kwamba Umoja wa Ulaya unataka kushiriki katika mradi wa One Belt One Road, lakini wanataka kushirikiana kwa kugawanya pamoja majukumu.
但是我们不要呢，由于猜 疑啊，总要 提防身后。
Ich glaube, es ist ein sehr wichtiges Projekt.
Ninaamini ni mradi muhimu sana.
Rolle spielen und uns einbringen.
Sisi kama nchi za Ulaya tunataka kuwa na jukumu kubwa katika mradi na ni lazima kuwepo aina ya kugawanya majukumu kwa pamoja.
Und das muss dann zu einer gewissen Reziprozität führen.
Italy inakuwa nchi ya kwanza ya Ulaya kujiunga na mradi huo wa China, na akiwa katika ziara yake hiyo ya Ulaya, Xi alitia saini mikataba kadhaa ya biashara pamoja na Italy na Ufaransa na kuahidi kununua ndege 290 za aina ya Airbus ya Ulaya aina ya A320 na kutia saini mikataba yenye jumla ya thamani ya dola bilioni 45 pamoja na Ufaransa.
Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Viongozi wakubaliana kushirikiana katika uwekezaji na maendeleo ya uchumi, kutenganisha siasa na maendeleo katika kongamano la Kigali, Rwanda. Kenya yapanga kufunga kambi kubwa zaidi duniani ya wakimbizi ya Dadaab ifikapo Agosti mwaka huu. Naam, unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Licha ya marufuku ya mikataba ya kimataifa kutumika kwa watoto katika makundi yenye silaha, inaelezwa tatizo hilo bado linaendelea sehemu kadhaa duniani. Nchini DRC watoto wamekuwa wakitumiwa kwa miaka mingi katika migogoro ya nchi hiyo. Pascal Bakenga Safari ni mratibu wa taasisi ya Jericho ya Goma, DRC, inayoandaa watoto kuwarudisha katika maisha ya uraia, na anasema watoto bado wanatumiwa katika mapigano. Mwenzangu Idi Ligongo amezungumza naye akiwa hapa Washington na akataka kujua kama tatizo hilo bado lipo na kwa ukubwa gani.
Ndiyo, hilo tatizo bado lipo, sababu kulingana na habari ambao tunakuwa nazo, kunapatikana leo watoto karibu 7,000 ambao wangali wanatumikishwa ndani ya jeshi na huwa wana umri wa chini ya miaka 18. Na wakati wale watoto wangali ndani ya jeshi, ni kusema tatizo lingaliko tu, na Jericho inahusika tu kusaidia wachache miongoni mwa wale, sababu inafaa tupate uwezo, tupate nafasi, pia tupate vyombo ambavyo vitatusaidia ili na sisi tuchukue kundi kubwa kati yao.
Sasa nyinyi hamna silaha, mnafanikiwa vipi kuwapata hawa watoto ambao wako katika haya makundi yenye silaha?
Sisi hatuna silaha, lakini tunatumika na ingine vikundi ama viwanda vingine kama MONUSCO ina program inaitwa DDR, inasaidia kuwanyang'anya wale watoto silaha, kuwapokonya silaha. Pia kuna vikundi vingine vilikuwa mbele kama CONADER, nao walitumika mwa hiyo namna. Na wakati tunakutana na wale watu tunazungumza nao, wanatuonesha kwamba huyu mtoto tayari amepata demobilization na cheti yake hii, sasa yuko tayari kwenda kwa maisha ya kiraia.
Kwa uzoefu wako, hawa watoto wanapotoka huko misituni kwenye haya makundi yenye silaha, wengine unakuta kuna mambo mengi ambao wameyafanya mabaya kulingana na umri wao, na wameyafanya pengine si kwa matakwa yao, wengine wamedhalilishwa, wamebakwa na vitu kama hivyo. Nini ambacho unachokiona kama tatizo kubwa pale watoto wanapotolewa kwenye haya makundi wanapokuja uraiani, tatizo linakuwa kubwa ni lipi?
Tatizo kubwa ni kwanza kutoka katika hiyo hatua ya vita ambao walikuwa ndani ya makundi ambao walikuwa ndani ya wagaidi kuja ndani ya jamii waishi kama binadamu wengine. Sasa hapo ndio kunakuwa kazi kubwa, sababu hatumtoi mara moja na kumleta kwenye center, hapana. Tunampitisha pia kwa program ambayo inaitwa ya psikolojia, kumuelewa saikolojia, kumuelewa vizuri, kumsaidia pia na kuweza kumusikiliza na kuweza kumsaidia kulingana na yale ambayo aliishi, aliipitia, kusudi tumuoneshe pia maisha mapya ambayo inamchunga.
Watafiti wengi wanazungumza kwamba moja ya changamoto kubwa sana kwa hawa watoto ambao wamekuwa wakitumikishwa kama wanajeshi Ni kurudi uraiani na kukubali mazingira ya kiuraia.
Ndio.
Wakati mwingine baadhi yao huona bora warejee kule walipokuwa, kwa sababu wanadhani wana yale mamlaka, kwa sababu unapokuwa na silaha unakuwa unajihisi kwamba una mamlaka fulani. Katika kipindi chote hiki ambacho mmekuwa mkifanya kazi, takriban vijana 600 umezungumza mmeshawasaidia.
Ndio.
Kuna wowote wale ambao waliachana na programu zenu wakaamua kurejea msituni kujiunga tena na haya makundi, na kama imetokea tatizo nadhani huwa ni nini?
Bado hadi saizi hatujapata taarifa yote kama kuna kijana aliyefunzwa kwetu na akarudi msituni, lakini wale wa vijana wanatuonesha ya kwamba kama hawapati faida ambayo ni zaidi ya ile ambao walikuwa wanaishi kule, wanaweza wakashawishiwa na kurudi msituni. Na ndio sababu kwa Jericho Foundation tukazungumza, tukaunda tena kitu kingine kwenye center, program nyingine ya kuwasaidia wale wa vijana mara tu wanafika, na tunawasaidia kuwaonesha mbinu za kufanya kazi ili ile kazi wafaidie ile ile wakati wapate pesa kwa ile ile kazi, sababu kijana ambaye alishika silaha muda wa miaka 10, 5, umuweke tu kama mwanafunzi darasani, hawezi vumilia hata mchana moja.
Ndugu yangu Pascal Bakenga Safari, karibu sana kwa kuwa nasi leo hapa idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, na tumesikiliza yale ambayo umekuwa ukitueleza.
Asante, shukrani kwangu sana zaidi kunipokea na kuweza tena kuruhusu tuzungumze kwa ajili ya Jericho Foundation na kazi ambayo tunaifanya Kongo.
Shukran Idi na Pascal. Rais wa Venezuela anayekumbwa na matatizo Nicolas Maduro amelaumu magaidi kwa matukio ya ukosefu wa umeme kote nchini siku ya Jumanne, wiki mbili baada ya tukio kama hili kusababisha vifo na vurugu. Katika ujumbe wa Twitter, Maduro amesema moto mkubwa uliochoma mitambo ya kuzalisha umeme ya Guri kusini mwa nchi ilikuwa ni tukio la makusudi na kuathiri huduma za usambazaji umeme kwa asilimia 80 ya watu milioni 30 wa Venezuela. Amesema makundi ya kihalifu yaliharibu mitambo ya kusambaza umeme wakati shughuli ya utengenezaji ilikuwa inaendelea, na kuongezea kwamba magaidi walikuwa na lengo la kuharibu nchi. Waziri wa mawasiliano wa Venezuela Jorge Rodriguez amechapisha picha za mitambo ya kusambaza umeme ikiwa inaungua moto. Naibu wa Rais Delcy Rodriguez ameandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba shule na sehemu za kazi zitafungwa kwa muda wa saa 24 ili kupunguza matumizi ya umeme kutoka kwenye gridi. Tukio la kwanza la ukosefu wa umeme kati ya Machi 7 na 14 lilipelekea vifo vya darzeni ya wagonjwa hospitalini, wakiwemo waliokuwa wamelazwa katika vyumba vya wagonjwa mahututi, huku ukosefu wa maji ukiripotiwa kote nchini. Uchafu wa plastiki unazidi kuleta athari za mazingira. Nchi kadhaa na watu wanajaribu sana kupambana na tatizo kwa kiwango kidogo. Kuanzia barani Afrika mpaka Amerika Kusini, juhudi za kufanywa kukusanya na kutupa bidhaa za plastiki ambazo ni ndogo, lakini athari zake zinaongezeka kadri muda unavyokwenda. Hadija Riami ana ripoti kamili.
Nchini Gabon ni watu wanaojitolea ndio hukutana kila wiki mbili kusafisha fukwe za Libreville. Shirika la hisani la Network for Environment and Development lina takriban watu 300 ambao wanataka kusaidia kusafisha fukwe za Libreville ambazo ni vivutio vya watalii.
On est nombreux.
Kuna watu wengi wa kujitolea, sote tunafanya kazi pamoja vizuri. Sisi ni NGO, hatuna jinsi ya kujipatia fedha, lakini pale penye uwezekano tunawalipa, tunawapa walau dola 170. Kwa hivyo tunaandaa kama mashindano hivi ili kuwashawishi watu wajitolee, lakini pia tunawapa motisha wale ambao wanafikiria kujiunga nasi.
Hivi sasa uchafu unapelekwa dampo, lakini kiongozi wa kundi hilo Edu Haf anafanya kazi ili kuuchukua uchafu kwenye fukwe ili kutumiwa kwa shughuli nyingine.
Tunafanya kazi na makampuni na kukusanya uchafu ili kuondoa uchafu huo, na hivi sasa tunataka kulenga zaidi katika uchafu wa bidhaa za plastiki kwa sababu hizi zinatupa sisi fursa zaidi. Kwa hivyo tunaangalia kupata ushirika kusudi katika miezi miwili au mitatu tunaweza kuanza kuufanyia shughuli nyingine uchafu wa plastiki.
Na nchini Nigeria, kampuni inaitwa Wecyclers inazuia plastiki hizo kufika baharini. Kampuni inakusanya uchafu wa plastiki kutoka kwa wakazi wa Lagos na kuwalipa fedha taslim, chakula au vitu vya nyumbani kutoka madukani wale ambao wanawasilisha uchafu wao wa plastiki. Soko hili linazidi kukua.
There's so many people that are here that are generating.
Kuna watu wengi ambao wako hapa kukusanya plastiki. Kwa miaka kadhaa tunakuwa kama nchi na tutafanya hivyo. Na pia wakati huo mahitaji yetu kwa plastiki yataongezeka. Sisi Wecyclers tuna matumaini kuwa na siku tutakuwa na uchumi unaozunguka, yaani uchafu wa plastiki utaingizia fedha.
Dunia inazalisha takriban tani milioni 300 za uchafu wa plastiki kila mwaka. Tatizo ni kwamba hilo haliondoki kwa miaka elfu kadhaa ijayo, lakini watu wakijitolea wanajaribu kusaidia kidogo kidogo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Hii ni Sauti ya Amerika. Tuangazie sasa maswala ya teknolojia. Kampuni ya Apple imetangaza kuanzisha huduma ya vipindi vya televisheni ikiwa kampuni ya hivi punde kuingia katika sekta ya mawasiliano na habari kupitia televisheni. Japo Apple haijasema ni lini itaanza kutoa huduma hiyo, tayari imeanza kutumia watu maarufu kujiweka katika nafasi nzuri ya ushindani. Patrick Nduwimana anaripoti kamili.
Kampuni ya Apple imetangaza kuanzisha huduma zake yenyewe za vipindi vya televisheni na sinema kupitia njia ya mtandao, huduma ambayo tayari inatawaliwa na kampuni kama Netflix na Amazon. Apple inahusisha majina maarufu kama Oprah Winfrey, Jennifer Aniston na mwongozaji sinema Steven Spielberg kujaribu kushindana makampuni yaliyotangulia katika huduma hiyo. Apple haikutangaza bei au lini huduma hiyo itaanza, ila imesema tu kuwa Apple TV Plus itapatikana kabla ya mwisho wa mwaka huu. Itakuwa na vipindi vilivyotengenezwa na Apple yenyewe pamoja na sinema.
It's an important part of Apple's overall business model.
Ni huduma muhimu katika biashara ya jumla ya Apple na nadhani itafungua fursa nyingine pia. Watu mashuhuri 30 au 40 wa Hollywood watatumia huduma hii kutengeneza vipindi na sinema ambazo zitakuwa kivutio kikubwa katika Apple TV Plus.
Kampuni hiyo pia imezindua huduma ya habari ambayo itawapa wateja uwezo wa kuingia katika magazeti na majarida karibu 300 kwa ada ya dola 10 tu kwa mwezi. Ilitangaza pia kuanzisha kadi ya malipo. Huduma ya video kwa njia ya mtandao imejaa vipingamizi kwa kampuni ambayo inataka kuwa na huduma nyingine mbalimbali, bidhaa yake maarufu ya iPhone, simu ambayo mauzo yake yameanza kuteremka. Netflix ambayo ilianza huduma ya video kwa njia ya mtandao mwaka 2007 ina wateja milioni 139 kote duniani. Lakini Apple ina fedha nyingi sana, ina zaidi ya iPhone milioni 900 mikononi mwa watu na rekodi nzuri ya kuvumbua teknolojia ambayo imewawezesha kuwashinda wapinzani wake, hata kama inaingia katika biashara nyuma ya wengine kama vile ilivyokuwa katika smartphones na saa. Kwa upande mwingine, masoko hayo yalikuwa bado madogo mno ambayo hayakuwa yameendelezwa wakati Apple ilipoingia. Huduma ya video kwa mtandao badala yake imeshikiliwa na makampuni makubwa kama Netflix, Amazon na Hulu, huku makampuni mengine yakijiandaa kujiingiza katika huduma hiyo kama vile Time Warner ya AT&T, Disney na Comcast. Bado haijafahamika wazi Apple itajitofautisha aje na washindani wake.
I don't think that people will jump just to Apple and kill.
Sidhani kama watu watairukia tu Apple na kuihama Netflix. Netflix bado itakuwa juu kwa sababu imewekeza sana kwenye maudhui. Lakini nadhani Apple ina fursa nzuri kwa sababu tayari wana vifaa zaidi ya bilioni 1 mikononi mwa watu na kompyuta zipatazo milioni 3 mpaka 4.
Miongoni mwa vipindi vya kwanza vya Apple itakuwa tathmilia zinazotengenezwa na Oprah Winfrey, kipindi cha televisheni cha asubuhi kikiwa na waigizaji Aniston, Reese Witherspoon na Steve Carell, na hadithi nyingine zitakazotengenezwa na Steven Spielberg.
Shukran Patrick. Mimi naitwa Kenneth Bwire na kutakia usiku mwema.